Sehemu ya 50. Tamaa ya kupata pesa inakufanya utoe siri za rafiki yako, huku ukifahamu wazi mtu unayempatia taarifa hizo ni mtu hatari sana. Matokeo yake, huo usaliti uliofanya kwa rafiki yako unakuponza wewe bila kujua. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe sana katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tiffa. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 50, tujikumbushie tu sehemu ya 49 tulipoishia. Sehemu ya 49 tumeona Maria pamoja na Mama Maria na Teddy wakiwa hospitalini. Hivyo baada ya kukaa muda mrefu hospitalini, Dr. Michael aliwaambia waondoke na waje kumuona asubuhi yake siku inayofuata. Je, nini kitaendelea kwa Mama Alex? Atapona mguu wake au nini kitatokea? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Modo Tiffa kujua nini kiliendelea. Jambazi Majura ambaye ni mpenzi wake wa zamani na Adela aliendelea kumtafuta mpenzi wake Adela bila mafanikio. Hakukata tamaa, aliendelea kumsaka kila kona, lakini hakufanikiwa kumpata. Akaanza kupeleleza chini kwa chini historia ya maisha ya Adela. Alianza kumtafuta Tunu ili aweze kumuuliza. Alipewa taarifa zote kuwa Tunu alishahama mjini pale kutokana na ugumu wa maisha, pesa iliadimika, hivyo wateja wa biashara yake ya ngono wakakosekana. Aliamua kusafiri hadi mji wa Tengu alipohamia Tunu. Ulikuwa ni mji mdogo ila wenye maendeleo makubwa. Kulikuwa na wafanyabiashara wengi hasa wa vitunguu. Pia mji ule ulikuwa njiani kuelekea nchi jirani ya Sumbi. Biashara ya ukahaba ilishamiri sana maeneo yale kutokana na kuwa ni kituo cha kupakia na kushushia bidhaa. Wafanyabiashara kutoka nchi jirani walileta bidhaa zao kuuza, kisha kupakia vitunguu, mahindi na mpunga kwenda kuuza nchini mwao. Wafanyabiashara hao baada ya kuuza mizigo waliokuja nayo, hukaa kwenye mji ule kusubiri upakiaji wa mizigo wa kurudi nao. Kawaida hutumia kama wiki 2 kupakia mzigo wa kurudi nao nchini mwao. Wafanyabiashara pamoja na madereva wengine walizitumia siku hizo kufanya starehe na makahaba. Mji ule ulijaa vitendo vya hanasa, makahaba walienea kila kona. Majura alipofika hakupata shida kumwona Tunu, kwa kuwa binti yule alifahamika mji mzima kwa tabia yake ya kuwauza wasichana wadogo kwa wafanyabiashara. Tunu alikuwa anamiliki nyumba kubwa ya kifahari. Humo ndani aliishi na mabinti zaidi ya 10 ambao aliwageuza mtaji wa biashara. Alikuwa akisafiri mwenyewe vijiji mbalimbali akitafuta mabinti wasaidizi wa kazi za nyumbani, huku akiwaahidi kuwalipa mshahara mnono. Mabinti wengi walikubali kutokana na kuwa na tamaa ya kuishi mjini. Walipofika mjini, hali ikabadilika. Ahadi zote alizoahidiwa zikafutika, kisha kulazimishwa kufanya ngono na wafanyabiashara, kisha malipo yote hupokea bosi wao Tunu. Majura alipompata Tunu, alimwomba watoke out sehemu yenye utulivu ili waweze kuzungumza, ampatie dili dogo tu lenye pesa ndefu sana. Tunu hakukataa, akamweleza kutana siku iliyofuata jioni. Kama walivyokubaliana, jioni siku iliyofuata walikutana kwenye hoteli ndogo iliyokuwa haina watu wengi. Walitafuta eneo lenye utulivu, wakaketi wakipata vinywaji huku wakizungumza. Nimekuita hapa kwa ajili ya mazungumzo machache tu na wewe, alisema Majura. Mi nipo na kusikiliza, ongea tu, alisema Tunu. Oh, ni dili dogo tu, bila shaka hutoshindwa kulifanya mrembo, alisema Majura huku akimtizama Tunu. Sasa uniambie nijue hilo dili lenyewe, mbona unazunguka zunguka sana? Au unahitaji warembo wakupe starehe? Alisema Tunu baada ya kuona Majura akizunguka zunguka tu bila kuongea moja kwa moja. Warembo hapana. Nahitaji habari kuhusu historia moja ya rafiki yako Adela na chochote unachokifahamu kuhusu yeye. Nieleze, kuna milioni 2 hapa, alisema Majura kwa kujiamini. Ha, yani hilo tu? Weka hiyo pesa hapa mezani nikueleze mkanda mzima. Alisema Tunu.
Majura akahesabu pesa kiasi cha milioni 2 kisha akaziweka mezani. Mzigo huo, haya nipe habari zote, hasa hasa za wanaume wa Adela, alisema Majura. Akatoa kitabu kidogo cha notebook pamoja na kalamu. Tunu alianza kumsimulia habari zote kuhusu rafiki yake wa muda mrefu Adela. Aliwataja wapenzi wote wa Adela aliowafahamu kuanzia Zuberi, James bila kumsahau Alex. Majura alimsikiliza Tunu kwa umakini wa hali ya juu, huku akiweka rekodi na kuandika kwenye kitabu majina ya wapenzi hao wa Adela pamoja na sehemu wanapoishi. Nitaanza kudili na huyo aitwaye Zuberi, alafu atafuatia huyo James, kisha nitamalizia na huyu bwege Alex, Majura aliwaza moyoni akiwa anasimuliwa na Tunu. Baada ya kumaliza mazungumzo, Majura alimwomba Tunu ampatie starehe usiku wa siku hiyo, huku akimwongezea milioni 2 nyingine. Tunu wala hakujivunga, alikubali haraka bila mbwembwe zozote. Walihama hoteli ile wakaenda kwenye nyumba ya kulala wageni, yaani guest iliyopo vichochoroni, sehemu ambayo hutumiwa na watu wenye maisha ya hali ya chini sana. Wakachukua chumba kisha kuzama ndani kwa lengo la kupeana starehe ya ngono au malavidavi kama vijana wengine wanavyoita. Tunu alikitazama chumba kile mara mbili mbili. Ilikuwa ni gesti chafu mbaya, vitanda yani vimejaa kunguni, mende, panya walikimbizana ndani ya chumba kile cha kulala wageni kama wapo kwenye mashindano ya mbio za riadha. Utando wa buibui ulizipamba pande nne za chumba kile. Ukuta ulijaa matobo na michubuko kuonyesha nyumba ile ni ya miaka mingi na imechoka sana. Tunu hakuwahi kuingia kwenye chumba kama kile tangu aanze biashara ya kuuza mwili. Hakuwa na namna, aliamua avumilie tu, kwa maana Majura hakupenda kulala hoteli maarufu kuhofia kukamatwa kutokana na tabia yake ya ujambazi. Majura aliagiza pombe kali wakaanza kunywa mule chumbani. Tunu alijiachia sana, akanywa pombe sana, akalewa mwili wote ukamlegea. Akawa akimpapasa tu Majura. Majura alipoona hivyo akajua tayari tu mambo yameiva. Akafungua zipu ya koti lake kubwa alilokuja nalo, akatoa soksi mbili za mkononi, bomba la sindano pamoja na kichupa kidogo sana cha dawa ya majimaji. Akavaa zile soksi mkononi haraka haraka, akachukua sindano, akavuta dawa kiasi, akamsogelea Tunu aliyekuwa amelala amelegea, akambusu usoni. Nashukuru sana kwa taarifa ulizonipatia. Nashukuru sana kwa taarifa ulizonipatia. Nitakuwa mjinga sana kama nikikuacha hai, kwa maana nimegundua una tamaa ya pesa bila kuitolea jasho. Umemsaliti rafiki yako, hivyo ushindi kunisaliti kwenye vyombo vya habari kama ukiwekewa pesa. Wasalimie kuzimu, wasalimie kuzimu, Majura alimwambia Tunu kwenye sikio lake. Taratibu akaanza kumchoma sindano ile ya sumu. Tunu alitikisika mara mbili tu akawa kimya. Tayari Tunu alipoteza uhai wake kwa ujinga na tamaa zake za pesa. Majura alisogea hadi kwenye nguo za Tunu, akachukua pochi iliyokuwa na simu pamoja na pesa alizompa. Akatoa line kwenye ile simu akatupa chini, kisha kutoka nje ya gesti na kutokomea kusikojulikana. Siku hiyo Zuberi alikuwa amepumzika sebuleni akitazama mpira. Tina mpenzi wake alikuwa amerudi kwao baada ya kumfumania Zuberi na mwanamke mwingine. Ugomvi mkubwa ukatokea huku Tina akiambulia kipigo kikali, jambo lililompelekea binti yule kurudi nyumbani kwao. Hakuwa na muda wa kuvumilia kuendelea kuishi pale kwa Zuberi, kwa maana binti yule hakumpenda Zuberi, ila alijishikiza tu pale. Na mali za Zuberi alishaziiba sana tu, mpaka hapo tayari alikuwa amenunua nyumba yenye kila kitu ndani. Sio nyumba tu, bali alifungua na saluni za kike tatu na kununua pikipiki kubwa alizokodisha watu wafanye biashara. Hivyo hakuona tatizo kuondoka kwa mwanaume yule asiyejielewa. Zuberi akiwa ametulia akiangalia fainali za mchezo wa mpira kwenye TV yake, ghafla alisikia kishindo cha mlango wake kuvunjwa. Kabla hajakaa sawa, vijana watatu waliojazia miili yao waliingia ndani mule hadi sebleni alipokaa. Kijana mmoja alimsogelea akiwa ameshika bastola mkononi. Kijana yule akamwekea Zuberi kichwani ile bastola. Zuberi hakuweza kuwatambua wale vijana kutokana na soksi alizovaa usoni zikificha sura na kuachia macho tu. Sema haraka, Adela yupo wapi? Alisema kijana yule kwa sauti nzito ya kutisha. Simjui Adela, alisema Zuberi akijifanya kumsahau mpenzi wake wa zamani. Pumbavu, unaleta ubishi, Ngoja sasa, alisema yule kijana huku akimpiga Zuberi ngumi nzito ya mdomo. Mama! Mama! Zuberi alitoa ukelele wa maumivu. Alihisi mdomo umejaa maji. Alipotema ilikuwa ni damu nyingi na meno mawili ya mbele. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Majura anamtafuta Adela wa nini? Na Zuberi naye nini hatima yake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.